Ndugu wananchi wenzangu wa Kigoma, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo nikarudi tena Kigoma na nimekaribishwa vizuri na watu wa Kigoma. Nashukuru sana watu wa Kigoma kwa mapokezi yenu, lakini niwashukuruni na nyie ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali mkaamua kuja kuisikiliza ACT Wazalendo. Nashukuruni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, ilikuwa niwe na ndugu Zitto hapa leo, maana ndugu Zitto ndiyo alioniomba leo tarehe 10 nifike kama mgeni wake, lakini Mwenyezi Mungu anapanga yake. Mwenyezi Mungu kamjalia akapata ajali, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kanusuru maisha yao, alhamdulillah. Na kama ilivyosemwa hapa, hali yake inaendelea vizuri sana, yeye pamoja na wenzake. Sisi wajibu wetu ni kumwombea dua, kumwombea dua ili baada ya siku 4-5 aje hapa tena, sawa sawa. Na mimi naombeni viongozi wa mkoa, akija Zitto mapokezi yawe makubwa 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 sana. Mko tayari? Mko tayari? Lakini jengine lilonifurahisha tangu nifike asubuhi leo ni vipi nimeiona Kigoma ni ngome ya ACT Wazalendo. Nimetembelea na kufungua matawi 6 na kila nilipokwenda kulikuwa na umati, na njiani kila nilipopita watu wanipokea na kunifurahia.
Ndio.
Kwa hivyo haya Kibirizi tena amefanya pahali pazuri, maana amefanya Kibirizi kwa sababu nakumbuka Kibirizi ya Pemba. Kwa hivyo najihisi niko nyumbani kabisa, niko nyumbani kwa ndugu zangu wa Kibirizi na wa Kigoma kwa jumla. Asanteni sana ndugu zangu. Ndugu wananchi wenzangu, nataka niwakumbushe kwamba chama chetu cha ACT ni chama kichanga kuliko vyama vyote Tanzania. Sasa hivi ndiyo tunatimiza miaka 5, na uchaguzi 2015 ndio ACT mwaka huo iliyoundwa. Tukaingia kwenye uchaguzi, wakati huo mimi ni kafu, wakati huo mimi ni kafu.
Ndio.
Mkaingia kwenye uchaguzi mkafanikiwa kupata mbunge mmoja, mkafanikiwa kupata halmashauri ya Kigoma.
Ndio.
Sasa kwa maelezo yaliyotolewa hapa, mimi nasema hata kata ya waziri mkuu wenyewe hawawezi wakalingana na maendeleo ambayo mmepata nyinyi hapa kabisa kabisa.
Ndio.
Naweza ni kusema kwamba mkoa wa Kigoma, halmashauri ya Kigoma mjini is the best in Tanzania.
Ndio. Ndio. Ni mfano ndio.
Nafanya kazi nzuri viongozi, na mimi nawashukuruni nawapongezeni sana sana, sawa sawa.
Na majembe sana sana.
Leo ACT ina mbunge mmoja tu, au sio?
Ndio.
Nani huyo?
Zitto.
Nani huyo? Hewe. Lakini huyo Zitto mmoja Huyo Zitto mmoja atosha, sawa sawa.
Ndio.
Akiingia kwenye bunge wote wanatetemeka tetemeka.
Ni balaa. Wanatetemeka. Wanajamba jamba.
Tena uzuri wa Zitto ni kwamba sio tu kwamba anatetea Kigoma, anatetea umaskini wote Tanzania.
Ndio ndio, Ndio.
Kwa hivyo Zitto ni mtoto wenu, sawa sawa.
Ndio.
Anaipenda sana Kigoma, anaipenda sana Kigoma, lakini Zitto ni mwana wa Tanzania, anaipenda sana Tanzania, sawa sawa.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo ndio kiongozi, huyo ndio nani?
Kiongozi.
ACT Wazalendo miaka 5 kilikuwa chama kidogo kimejificha. Leo ACT Wazalendo katika Tanzania ni moja katika majiant watatu Tanzania hii.
Ndio.
Moja kwa nini majiant? Lakini mzizi wa ACT ni wapi? Ni wapi? Kwa hivyo chama chenu ambacho mmekianzisha sawa sawa, hamkufanya kazi ya bure.
Ndio.
Hamkufanya nini? Kazi ya bure. Mmepanda mbegu ambayo inamea haraka haraka, sawa sawa.
Ndio.
Na mimi na hakika 2025, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ACT itakuwa ni chama kinachoongoza Tanzania nzima.
Ndio.
Sisemi mimi, lakini watafiti wamesema hakuna chama Tanzania kinachokuwa kwa haraka kuliko ACT Wazalendo. Na mimi nasema kinakuwa kwa nini? Kwa sababu kina kiongozi makini, sawa sawa, makini, kiongozi shupavu, sawa sawa, kiongozi jasiri, sawa sawa, kiongozi asiyeogopa, sawa sawa, kiongozi ambaye ni mkweli, sawa sawa, kiongozi asiyependa kudanganya, sawa sawa, na kiongozi anawapenda Watanzania wote.
Ndio.
Nani kama Zitto?
Hakuna.
Nani kama Zitto?
Hakuna.
Nani kama Zitto? Ninyi ni mashahidi, sawa sawa. Ninyi wenyewe nini? Mashahidi. Mimi nikashangaa kwamba katika jimbo hili atokee mtu mwingine apambane na Zitto na yeye akawa na matumaini ya kushinda. Huyo anaota ndoto za mchana. Anaota nini? Ndoto za mchana. Mimi na hakika kabisa wana Kigoma mmeridhika na Mwambi, mmeridhika na Mwambi, sawa sawa.
Ndio.
Na sisi vile vile tumeridhika naye sana.
Ndio.
Mmeambiwa hapa ndugu Zitto kapata ajali kwenye kazi. Kapata ajali wapi? Kwenye kazi. Katika muda mfupi kaweza kutembelea majimbo kuanzia kusini ya Tanzania, Lindi, Mtwara, Ruvuma, na huku katika kanda ya Ziwa. Mtu mmoja tu, lakini kafanya kazi zaidi anavyofanya kazi punda. Hachoki, hachoki.
Ndio.
Mimi wakati mwingine nikimwambia kiongozi wangu, kiongozi wangu pumzika, anaambia Maalim, nitapumzika baada ya kuchukua majimbo. Sawa sawa, sawa sawa. Na mimi hakika kabisa kwa kazi aliyofanya Zitto, inshallah tutapata majimbo yasiyopungua 30 mwaka huu. Hiyo ni Kwa Tanzania bara tu, hiyo ni kwa Tanzania bara tu.
Mpaka Pemba.
Zanzibar Zanzibar wamefanya ufisadi kama huku, wamewaingua wagombea wetu wanane wa ubunge bila ya sababu yoyote ile. Wamewaingua wagombea 12 wa baraza la wawakilishi bila ya sababu yoyote ile. Sawa sawa, wanahisi kwamba kwa kuiondoa ACT Wazalendo wataweza kuyachukua majimbo hayo. Mimi naambia wasahau, wasahau. Sisi imetukata, lakini kuna vyama rafiki, hivyo tutaelekeza wanachama wa ACT wote wapige kura wagombea wa vyama rafiki. CCM itoke papa, sawa sawa. Lakini vingine ambao havijui CCM sasa hivi Unguja hakuna jamani, Zanzibar hakuna CCM jamani we. CCM sasa hivi ndio waambie, wakitaka kwenda kwenye mkutano wa kampeni kama hivi wanatia magari mafuta bure, sawa sawa. Yaani kwenye vituo vya mafuta wale wanao mafuta wanaambiwa kila gari ikija na bendera ya CCM tia mafuta bure, sawa sawa. Wengine vijana wanapewa 20,000 kwenda kwenye mkutano, sawa sawa. Na hao vijana wakifika, kwanza magari mengi yanaleta mafuta bure hayendi mkutanoni kabisa. Na wakifika mkutanoni vijana wanakwenda zao beach kutembea, sawa sawa. Kwa hivyo wanajikuta kwa chache. Kwa hivyo CCM tunasema Zanzibar kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Na mimi naona na Kigoma CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa, sawa sawa. Tarehe 28 tuizike. Tarehe 28 fanya nini? Tuizike. Na kwa nini utakuwa CCM? Kwa nini utakuwa CCM wewe? CCM tangu kuundwa kwake ni miaka 43 wako madarakani wao, au kuna chama kingine kimechukua nchi? Hakuna, ni wao tu. Hebu angalieni jamani, maisha yenu yakaje? Maisha yenu yakaje? Wangapi leo wamekula chakula cha mchana hapa? Wangapi wamekula chakula cha mchana hapa? Miaka 43, nchi yenye rasilimali zote. Ukitaka dhahabu Tanzania ipo, ukitaka lulu Tanzania ipo, ukitaka fedha Tanzania ipo, ukitaka mafuta Tanzania ipo, ukitaka gesi Tanzania ipo. Mwenyezi Mungu jamani, atupe nini tena Tanzania? Tatizo liliopo, tuna uongozi mbaya, uongozi wenye choyo, uongozi ambao kazi yao ni kushibisha matumbo yao peke yao. Katika hali kama hiyo, nchi haiwezi ikaendelea hata siku moja. Leo mnaye au tunaye rais wetu mpenzi Dr. Pombe Magufuli, kaingia kwa vishindo, Kaingia kwa vishindo, lakini sasa hivi kila ukimsikia Bwana Magufuli sijui Stiegler's Gorge tunajenga, SRG tumenunua ndege au sasa mtu wa Kibirizi hapa, hiyo ndege ya Magufuli ataipanda lini? Ataipanda lini hiyo? Mwananchi anataka kwanza tumbo lake lishibe, au sio? Mwananchi anataka kwanza awe na pahala pazuri pa kuishi, au sio? Mwananchi anataka avae vizuri, au sio? Mwananchi anataka shule ziwe nzuri, ili mtoto wake apate elimu nzuri, sawa sawa. Lakini wanakuambia madege madege, haya bilioni ngapi umetumia? Mabilioni kwa mabilioni, tena ananunua peke yake. Hakuna uwazi, hakuna nini uwazi. Na kwa sheria za nchi yetu bajeti inapitishwa na bunge. Sasa miradi yote ambayo Magufuli anaifanya kaianzisha haikupita kwenye bunge. Sasa idhini kapata wapi? Hiyo idhini kapata wapi? Ametuambia hapa yeye sifa zake ni hizo, si imejenga hichi imejenga. Lakini tuangalieni jamani, uonevu uliopo Tanzania sasa, uonevu mkubwa sana. Kuna watu wanaitwa wasiojulikana, kuna watu wa nini wanajulikana. Waandishi wa habari wamechukuliwa na watu wasiojulikana, wamepotea, hawaonekani tena, na polisi wameshindwa kuwapata. Tundu Lissu kapigwa risasi na watu wasiojulikana, sawa sawa, wameokotwa mifuko ya plastiki na maiti katika bahari ya Hindi. Hao ni watu wasio nini julikana. Wewe sasa hivi katika nchi hii usithubutu kumkosoa Magufuli. Ukimkosoa siku ya pili watu wasiojulikana wanakufuata. Sawa sawa. Ni sisi wachache tu ambao tushakufa ganzi. Mimi hawana kunifanya tena, hawana tena kunifanya mimi hawa. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi uhuru wangu wa kukosoa nitaendelea kuutumia. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Leo magazeti yanafungiwa, redio zinafungiwa, kweli uongo? Sijui katika social media watu wanashtakiwa. Sawa sawa. Sasa ule uhuru ambao Nyerere na wenzake waligombania Tanzania iwe huru umekwenda wapi? Mimi nasema kapita hapa Mwalimu Nyerere, kapita hapa Mzee Ali Hassan Mwinyi, kapita hapa Benjamin Mkapa, kapita hapa Jakaya nani Kikwete. Hatukuyaona mambo haya, hatukuyaona. Haya mliona huku, haya mliona huku, hatukuyaona mambo haya. Leo kwa Magufuli hewe mtu ananong'ona, anasema hivi ili hasikikane. Lazima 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 mwaka 2020 Magufuli afunge virago Ikulu, afunge nini virago Ikulu. Watanzania washamchoka, Watanzania washamchoka. Na nyie angalieni, angalieni mikutano yake inapambwa na wasanii kina Diamond hao, sio? Haya, angalieni jamani, akisha hutubia ano Diamond na wenzake wakimaliza muziki wanaanza kuhutubia, watu wanapotoka kwa mamia, sawa sawa. Na wengine wanasema hasa sisi tumekuja kumsikiza Diamond, hatukuja kumsikiza Magufuli, sawa sawa. Kwa hivyo Magufuli kesha na najua, sawa sawa. Sasa sisi tunasema, nasemaje? Tunasema kwamba sisi wapinzani lazima tuwe makini sana. Kama tutaweka wagombea wengi, kama tutaweka wagombea wengi katika hasa urais, tutagawana kura sawa sawa. Lazima tukubaliane mgombea mmoja, na huyo mmoja sote tumchague yeye, sawa sawa. Na kama sisi tuna mashirikiano na vyama makini, na wito wetu kwenu nyinyi, wito wenu kwenu nyinyi ni kwamba Kila mtu aangalie ni mgombea yupi ambaye anaelekea kumshinda Magufuli, na huyo ndio apewe kura. Sawa sawa, huyo nani apewe kura. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Huyo mpeni kura, afungeshe akafungashe, ahame Ikulu ya Dodoma na Ikulu ya Dar es Salaam ahame. Sawa sawa. Miaka 5 tuliyompangisha inatosha. Sawa sawa, sawa sawa. Kwa hiyo wanasema jamani, chama chetu, chama cha ACT Wazalendo ndio chama, ndio chama. Sisi tuna sera nzuri sana. Sawa sawa. Nasikitika hapa mwenyekiti wa mkoa anasema wavuvi wamedhalilishwa, hasa Kibirizi, wamechomewa mitego yao na nyavu zao. Watu waliokuwa na mikopo sasa hivi wameachwa maskini. Kweli uongo? Sasa Magufuli anasema anataka kuleta ajira. Je, analeta ajira au anafukuza ajira? Analeta ajira au anafukuza ajira? Sisi tunasema mkimchagua Mwami, mkimchagua Mwami, na mimi kule ndo rais wa Zanzibar. Mimi ndo nani? Nyie hamjui bwana, mnazungumza na rais anayengojea kuapishwa tu sasa hivi. Ushindi Zanzibar kwa ACT Wazalendo hauna kasoro yoyote, pamoja na yote wanaotufanyia. Kwa hiyo wanasema mimi nikiwa rais na rais mwenzangu wa chama cha upinzani, tutakomesha uonevu unaotokea Tanzania. Sawa sawa. Na mimi nimekubali kabisa watu wote ambao mitego yao imeharibiwa, nyavu zao kuharibiwa, lazima walipwe fidia inayostahiki kabisa. Sawa sawa, lazima walipwe nini? Fidia inayostahiki kabisa kabisa. Mambo ya maonevu mwisho tarehe 28 Oktoba inshallah. Sawa sawa. Kwa hivyo chama chetu kinataka kuleta ajira za heshima ili kijana aweze kuajiriwa, apate posho ya kutosha ya kuendesha maisha yake na familia yake na kuweka akiba. Sawa sawa. Na mipango ya kuanzisha ajira hizo imo katika ilani ya chama chetu. Sawa sawa. Sawa sawa. La pili, nawaahidini mambo haya kwamba si magazeti yapigwe marufuku si nini. Sisi tunawaambia waandishi wa habari, ikosoweni serikali, ndio kazi yenu waandishi wa habari, kukosoa nini serikali bila hofu yoyote. Na sisi tukikosolewa tutafurahi sana, kwa sababu tunaamini kabisa anayekukosoa anakupenda. Sawa sawa. Yule ambaye hakupenda atakusifu akijua anakuharibia. Sawa sawa. Kwa hivyo mtakuwa free kutukosoa. Sawa sawa. Nasema kule Zanzibar wana mambo mengi wanafanya. Sisi kule kwanza, wafuasi wa ACT Wazalendo zaidi ya 50,000 wamenyimwa haki yao ya kuandikishwa kwa wapiga kura. CCM walidhani itawasaidia hiyo. Sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, wakawaingua wagombea wetu. Sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, wanasema watakuwa na kura siku mbili, tarehe 27 na 28, ili 27 ati wende majeshi, askari, wafanyakazi wa serikali, na 28 ndio waliobaki. Sawa sawa. Yote hiyo mipango ya nini? Ya kuiba kura. Sisi tushaamua bwana, tushaamua kama wanakwenda tarehe 27, Na kila mwanachama wa ACT Wazalendo tarehe 27 atakwenda kupiga kura vile vile. Wakenda 28 na sisi tutakwenda nini tarehe 28. Namshangaa sana Sirro, namshangaa sana IGP jana namsikia anasema utumbo mtupu. Haya, sijui kule kuna kanuni siku mbili kura. We Sirro, ewe Sirro, usivamie mambo huyajui, usivamie mambo huyajui. Hivyo sisi mnatufanya mwabwege kwamba nyinyi mwende, nyinyi mwende mkachague, sisi tumelala majumbani. Siku ya pili mkachague tena, sisi tumelala majumbani. Kwanza Sirro ungewauliza huo utaratibu. Utaratibu ni kwamba wote wale ambao wanataka kupiga kura siku ya mwanzo lazima waombe kwenye tume, sawa sawa. Na baada ya kuomba, ikishapatikana orodha, orodha ile inabandikwa na vyama vyote wanapewa, sawa sawa, na unaweza kuwawekea pingamizi, sawa sawa. Sasa muulize mwenyekiti wa tume, sio muulize mwenyekiti wa tume kafanya hivyo, kafanya hivyo, basi mnatupia mambo tu huyajui. Sasa tunakwambia sio, tunajua mshaagizwa kwamba Zanzibar muikalie kijeshi, mshaagizwa na Magufuli kwamba Zanzibar yule mgombea ambaye hatakikani ndio atangazwe, sawa sawa, tufahamu hivyo. Lakini tunawaambieni Wazanzibari, mara hii, mara hii, mara hii atatangazwa aliyeshinda, sawa sawa, atatangazwa nini? Aliyeshinda. Na kama umeleta majeshi Sirro, leo unapeleka Pemba kule, sijui kuna vifaru, kuna nini, kuna nini, kama vile kuna vita, ili kutisha wananchi, sawa sawa. Lakini wananchi kila wakiona kifaru wanavua fulana na shati, waambia njoo kanyage hapa kifaru, sawa sawa. Hakuna anayeogopa sana. Sisi tunasema Sirro, lete askari wako, chukua na jeshi, kuchukua na kila kitu. Wazanzibari wakishaamua wameshaamua, sawa sawa, washaamua. Ombi lao Wazanzibari kwenu Kigoma ya Tanzania, ombi letu, ombi.